Unaweza Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumesema ya kwamba siku ya leo unaweza. Ndiyo Bwana, tumekuja miguuni pako tukijua ya kwamba utaweza yote. We give our lives unto you, dear Heavenly Father. The Lord, you are going to be with us. Bless the speaker of tonight, Lord, as our speaker, Lord. Be with him, O God, King of glory, and minister to him. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Yes, praise Jesus. We want to praise our Maker. Hallelujah. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna hata kuwepo ila hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna
Jehovah God, we call upon your holy name. We are weak, we need your strength. We are sinners, we need your pardon. Spirit of the living God, just speak to our hearts this evening. As we begin a new series, Lord, we invite your presence to journey with us. That, Father, by the day or the time we'll be coming to conclusion of this series, that my God, you will have touched the lives of one or two people. It is our prayer that, Lord, when people are liberated, oh God, all the glory and honor goes back to you. I stand here, Lord, decreasing that you may increase in me, and speak to me as I speak to your people. For this we pray in Jesus' name. Amen. Kindly shake somebody's hand and then you sit down. Mwambie karibu sana. Mwambie usichoke hata baridi ikiingia. Bwana Yesu asifiwe. I want to thank God. Last week we concluded the topic of entitled and productive. And thank you for those who are prepared for the sacrifice to break the spirit of barrenness in our family trees and even in our own lives. We are beginning a very difficult topic, but we need the Spirit of God to guide us. I'm talking about overcoming worldliness and to narrow down to alcohol and drugs. Overcoming the worldliness, and we will be narrowing down to alcohol and drugs. And therefore, journey with us as we begin this topic, and I'm sure that by the time we become into conclusion, we'll have a reason to thank God for. Praise God. I learned that alcohol is a drug. Nilikuja kujifundisha kwamba pombe is what ni dawa, ni drug. Unajua ukisema dawa inakaa kama ile tuna aspirin, si ndio? Alcohol is a drug. How do you call drug in Swahili? It's a drug, a drug is dawa. Lakini si dawa ile ya daktari. Kwa sababu it is fermented liquid which contains ethanol. Na najua mmesikia mambo ethanol, ethanol, ethanol many times as we hear of lives of people wakiperish or whatever. Ethanol is a colorless, volatile, flammable liquid. Now I'm trying to lay foundation for this topic, so I'll be speaking some jargons that you may not understand, but as we go together, next Wednesday, the other Wednesday, the other Wednesday, things will begin breaking down. Bwana Yesu asifiwe. And therefore, alcohol is a substance that is used, alcohol is a drug. And as I have just said, that the drug that is in it is what causes everything to become intoxicating, what makes things to turn around to become toxic from normal things. And therefore also is a solvent called also ethyl or alcohol. It is a grain that is put in the alcohol to ferment. And what I'm sharing is from the dictionary called Webster's Collegiate Dictionary. And therefore, alcohol is a poison which is voluntarily introduced into the body. Pombe ni poison ambayo inaingizwanga kwa mwili wetu polepole. Unaanza na kutest, unaanza na kukunywa kamoja au nusu, Au quarter ya glass, unaenda nusu glass, very slowly, very slowly, you don't feel it. It's just like life. When in life, I notice that when people grow old, you don't notice that you are growing old. People who look at you and say, "Eh, mzee umezeeka." Lakini wewe mwenyewe haujuangi, au nyinyi mnajuanga? Hakuna mtu anajua. Those who look at you are the one who notice. And therefore alcohol is something that gets into your body slowly, slowly, but sure. Na inaingia kwa mwili wako under your voluntarily. You are allowed. You are allowed to take little, little. And it is a substance that is used to abuse. You use and abuse. It's a substance that we use and we abuse. And therefore, I know many Christians have quoted that even Jesus made wine. Si mna quoting hivyo? Watu wengi wamesema mnakataa pombe na hata Yesu alitengeneza pombe. I think in Isaiah 16, studio give me Isaiah 16 verse 10. Isaiah 16 verse 10. The wine in the Bible does not always and does not necessarily means fermented drink. Tunaposikia pombe kwa Biblia haimaanishi ni pombe ambayo iko fermented. There are alcohol which are not fermented. Joy and gladness are taken away from the orchards. No one sings or shouts in the vineyards. No one treads out wine at the presses. For I have put an end to the shouting. Wachia tu hapo. I will be continue to discuss. I want to say that wine is used for both fermented and unfermented. Ukisikia jina wine au kwa lugha yetu pombe, kuna ile ambayo iko fermented na kuna ile haiko fermented. Joy and gladness are taken away from the orchards. No one sings or shouts in the vineyards. Vineyards produces juice. And number two, for an alcohol to be fermented, it must go through a process. Ukweli urongo? It must go process. Look at for the Kikuyu Muratinas. For even those who take milk which is fermented, wanaitwanga murisiki au what? It takes process. And for the Luhyas who take busa, also it takes process. But juice does not take process. You just squeeze it and it turned out to give you the juice you need. But it is also called wine in the Bible. And therefore I have said that wine is used for both fermented and unfermented drink. And therefore the context helps us to decide its meaning in a given passage. Joy and gladness are taken away from the orchards. No one sings or shouts in the vineyards. In the vineyard, orchard, those are the what is pushed from that. It takes away the joy and gladness are taken away from that tree, but no one sings or shouts when his take is in the vineyard. No one treads out wine at the presses, for I have put an end to the shouting. Because the wine people take is not a fermented wine. And I know that as we'll be going deeper and deeper, we'll notice that the wine that Jesus made people to drink was not a fermented wine. It was a strong wine. Nyinyi mnakunywanga juice, si ndio? Ukinunua juice, fresh juice, si mnasema hii imewekwa maji nikaweka sukari. Si mnasemanga hivyo? Na kuna ile ingine unakunywa na unaona it is truly juice. And that is the difference.
Ya kwamba ile walikuwa wamepewa mwanzo ilikuwa imeadiwa maji ili watu wakatosheke. But what Jesus produced was a conch without dilute. And therefore strong drink is condemned in the Bible. Strong drink is condemned in the Bible. Give me Proverbs 20 verse 1. Strong drink is condemned in the Bible. Proverbs 21. Wine is a mocker, and beer a brawler. What is the meaning of brawler? It's something that causes anger. Something that causes you to become hyper. Whoever is led astray by them is not. And therefore we need to distinguish between a fermented wine and non-fermented wine. A fermented wine is what this talks about. Wine is a mocker. This is a fermented wine. Because it mocks you. Umeona mlevi anacheka peke yake kwa njia. Watu wanasema baba fulani, baba fulani. Umeona kitu kama hiyo? Au mama fulani. Pia hata nilijua nikigrow up sikuonanga wamama wakikunywa, lakini siku hizi nasikia wamama ndio wana rave kurevu. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia huyu ni baba fulani au huyu ni mama fulani. Because it mocks you. Even little children end up mocking you. The beer causes anger over your life, and whoever is led astray by those two is not wise. Bwana Yesu asifiwe. It's not wise. It's not me who is saying that. It is, and it makes you also a fighter. Unajua ukikunywa saa hiyo unapigananga vita, unasikia tu kwamba vita imetokezea. Saa ile watu walienda wakikunywa wa happy, joyful, but wakimaliza kukunywa wanafanya nini? Wanaanza kupigana. Niliambiwa hata wanaenda kukunywa chang'aa, wanaingia msituni, wanaenda polepole. Wanasema polisi wanaweza kusikia. Tusifanye nini? Tusipige kelele. Lakini baada ya saa ile wameingia kwa kichwa, what happens? We wacha, polisi ndio nani? Na wanapitia kwa njia, wanafanya nini? Wanasikia walevi wako kwa njia hapo msituni, wanashika kwa msitu. Why did you go to the bush to drink and make noise? Because you are not. Ni mimi nimesema? Sio mimi nimesema, ni neno la Mungu limesema. That is what wine can do to us. And therefore I have said that when you read wine in the Bible, do not automatically assume it means fermented drink. It is not often meaning fermented drink. The wine used for olive drink, olive juice, is called wine. Wherever there's olive and what? The other one is called what? There are two types main common. Olive and grapevine. Grape wine is not alcohol. But if you ferment it, it becomes alcohol. Alcohol consumption is always condemned in the Bible. Tumesema hakula na kunywa ni si mwerevu. Kwa hivyo kwa Biblia ina condemn mambo ya pombe. Give me Proverbs 23 verse 29 to 35. Proverbs 23 verse 29 to 35. Who has woe? Who has sorrow? Who has strife? Who has complaints? Who has needless bruises? Mnaonanga wakiwa na maalama zimejaa kwa mwili. Ameanguka kwa mawe, ametwangwa mangumi. Who has Bloodshot eyes. Mnaonanga macho zao zikikaa, and even their lips. Tuendelee. Those who linger over wine, who go to sample bowls of mixed wine, do not gaze at wine when it is red. Do not, usione wine ikikaa red inavutia mzuri. Do not gaze about it when it is red. When it sparkles, unajua kumwaga kwa chupa ina sparkle. Inavutia, unasikia mpaka unasikia unaanza kusalivate. Na pengine hapa naongea na kuna yule alisharudi, alikuwa mlevi akaokoka. Anaanza naona pastor ananirudisha tena. Unaanza ku raise my appetite. When it is red, when it sparkles in the cup, when it goes down smoothly, unajua inaendaka chini ikifanya hizo tuvitu tukipasuka polepole. Tuendelee. In the end, it bites like and poisons like. Tuendelee. Your eyes will see strange sights. Naanza kusema huyu ni mtu, naona, nawaona tu, nawaona, ninawaona tu. Nyinyi hata na hata unaongelesha hakuna mtu. Umeona mlevi akiongea hata barabara ile mtasema ninawaona, msifikirie siwaoni, na anaongelesha barabara. Saa hiyo macho zimekuwa strange, zinaona strange sights. And your mind will imagine confusing things. So unaona, unasikia mtu anakuambia, unaona mtu anatembea tu anasema, "Eh, nimewaona nyinyi wote." Na hata pengine uko peke yako. Sijui kama nyinyi ndio mimi ndio naonaga peke yangu. You will be like one sleeping on the high seas, lying on top of the rigging. Lastly, they hit me, you will say, but I am not hurt. They beat me, but I don't feel it. When will I wake up so I can find another? Ni mimi ninasema hayo maneno. Saa ile wewe umelewa, akili yako inafanya mambo haiko. Unafikiria mambo ambayo haiko. Hata unaona vitu, unaona vitu kama kivulivuli zikipita, unaona watu wakipita. Unatoka huko macho zinakaa red, mdomo imechomeka, na unajaribu kufikiria, unalala ukisema nitaamuka lini nikarudie tena. Kwa hivyo pombe, the Bible condemns alcohol because when you are like this you become unproductive human being. Ukweli na urongo? You become unproductive human being. Huwezi fanya kazi, huwezi manage your family, you become a laughing stock to small children. Wale watoto wadogo na wanachekeleanga wale. Ukipita wanakuambia unaanza kudansi kwa barabara, unasikia baba ya mtu anadansi kwa barabara na hakuna hata mwimbo inaimba, anajiimbia akidansi. This is what alcohol does. Because I'm laying foundation, I'm not going into deep. The beers and wines of our day more nearly qualify as biblical strong drink than wine. Kwa hivyo pombe ambazo tunakunywa hata nyakati hizi zina qualify kuwa dangerous, fermented. Let me go to a story I got somewhere. The story says, no more addiction to drugs and alcohol. Life completely turned around in March 2010. I missed a step at home and fell down the stairs. This is a story of a man ambaye amelewa, anatambaa, akaanguka kwa stairs. Kwa aliroll, na kulikuwa chuma ambayo ilikuwa ina hang, ikafunja hii goti ikaingia ndani because of alcohol. Anasema kwamba his ankle and his knee were all zimeharibiwa, zimedungwa na hiyo chuma. So the guy was bedridden for so many months in his house and hospital. Anasema hivi, I spent hundreds of hours in rehabilitation, was bedridden for months, had to give different I was to be given different painkiller or painkilling drugs and was out of work for a year. That is what pombe does to people. Inakuweka unapogongwa umeumia, unakuwa bedridden au unapelekwa rehabilitation. Huyu mtu anasema alikuwa kwa rehab for several months, alitolewa kazini kwa mwaka mzima na magoti yake ilikuwa tayari imevunjika kwa sababu ya pombe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, I started drinking under the influence of alcohol. I grew completely self-centered and was in self-denial. Life became all about me. Shortly after this, my wife divorced me. Am I speaking to familiar things? Ninaongelea vitu inakaa familia kama mnajua. Saa hiyo mtu alikuwa productive, mtu alikuwa anatengeneza pesa zake, mtu alikuwa watoto wanamuita daddy, mwishowe mke anamuita mume wangu. Pombe imemfanya mpaka sasa hawezi linda familia yake. Kama ana baraka na bahati akapelekwa rehab, ameenda rehab. Then from there the wife akafanya nini? Amemdesert na watoto wameenda. Mtu ambaye alikuwa mtu tajiri sana. Akasema kwamba I blamed the world. Not before I said, completely alone and on crutches. Sasa hiyo kila mtu amemwacha. Wale mlikuwa mnakunywa nao wamekuacha. Bibi amekuacha. Unajua ameenda na watoto, jianze kukuachia watoto. Sasa the guy is alone on crutches. I began drinking more and more. While painkillers left me in a state of ambaye hajielewi. That is what alcohol can do and drugs can do to our bodies. It wastes away our flesh. It wastes away our thinking capacity. It wastes away our internal organs. This is what alcohol can do. This man now is useless at this time. Akasema, I blamed the world for everything. Umesikia mlevi akiblame dunia? Hiyo najua wali kazi, sina kazi. Unajua wanawekeaga vitu kama hivyo. Sina kazi. Sasa imagine niko na watoto, niko na mke, sina kazi. Sasa nikikaa pale naona watoto wangu wanalia, ndio sababu ninakunywa. That is every drunkard person blames the world. So when you are drinking because you see you have no job, watoto wako na mke hawana chakula, ukikunywa wanapata chakula. Unapokunywa au na kufuta hizo bangi na nini, wanapata chakula? Hawapati. You are adding salt into a wound. Unaendeleza kuongeza uchungu ukifikiria una solve problem. Anasema hivi, I even stopped answering phone calls from friends who wanted to wish me speedy recovery. Now the person is living into bitterness. Sasa anaishi maisha ya upweke. Mtu ambaye alikuwa na marafiki, mtu ambaye alikuwa na kila kitu, sasa anaishi maisha ya upweke. Yule mke wake amulitafuta na yeye mali, sasa mali ukaisha zikaishia kwa baa. Sasa hauna mali, hauna mke, hauna watoto. Sasa hata marafiki wakikupigia juu hawezi kukutembelea because all drunkards meet in bars. Ukweli urongo? Rarely meet at home. If they meet at home, kuna sherehe. Nasema uongo au mimi najiongelesha peke yangu? Hakuna walevi wanatembeleananga kwa nyumba yetu, hai nimekuja tu kusalamia hakuna. Unless there is a bash. Unless there is some bottles hapo au kitu kama hiyo. Lakini lastly all of them meet in a place where there is brew. Anasema, but whenever I got off from work and rehabilitation, hangengoja kwenda kulewa. Lakini alipokuwa nyumbani sasa, juu marafiki hawezi tembea, sasa anakaa kwa nyumba, anakunywa kwa nyumba. Huyu was very lucky, alikuwa na TV kwa nyumba yake. Wengi wanauza, Kuna mmoja hata nikiwa Makadara alikuja na TV kuniuzia kwa church. Nikamuuliza umetoa wapi? Tukarudi kwa nyumba yake. Kupata aliuza matandiko yote, aliuza suti zake zote kwa ajili ya pombe. Nilipopigia ndugu yake, the brothers all of them are millionaires. One owns a big hotel in Naivasha. Nilipompigia akasema hata ukiongea jina la huyo, you are now, aliniambia mimi ni adui wake sasa. Ungeniambia amekufa nikuje nithibitisha akufe, amekufa ningefurahia. That is a brother telling me. Ungeniambia umempigia amekufa pahali niokote twende tuzike. Akaniambia because you have called me to tell me about him, you are my enemy and I don't want to see you. With my money, my phone, my mouth, calling him. But ananitusi. When I called the mother who lives with another son in Donholm, the mother told me, stop wasting your time to call me. That is what alcohol can do to our life, brothers and sisters. It is enemy of progress. You cannot progress ukiwa kwa mambo ya pombe. Imagine huyu ndugu, mimi nampea pesa kwa kanisa, anakuja nampea pesa. After 30 minutes anapita kwa mlango ya church, juu kanisa haikuwa na fence, amelewa. Na pesa yangu nimempea. Nimfukuze, nimfanye nini? Ndugu zake hawamtaki, wanangoja ile siku atakufa. The brother told me so many things. In fact, alikuwa ananiongelesha kama matope. You should never call my phone again. I'm a priest calling him. Told me that na solve problem. Kumbe nakasirisha watu. Yaani the family wamengoja ile siku watasikia, karibu nitaje jina, amefariki. It will be a celebration in the family, even their own mother. And he was the firstborn, an alumni of Ofafa Jericho High School. A very genius man who was a banker. The guy I'm talking about, a banker. Maybe just to digress, my own cousin, who was an accountant in the Nairobi City County, a very senior accountant. One day nikienda shule asubuhi town, napata mtu nikimsalimia, unajua kama hajakunywa mikono inakaa hivi. Kama naongea naye naona cousin wangu mwingine anakuja anatokea nyuma, anasema, Gubi, what happened? Kumbe jamaa amejiendea haja kubwa kwa longi yote. We got huyo ndugu yangu alikuwa, huyo cousin wangu aliitisha taksi na akamweka kwa gari bila nguo yoyote, na akasema gari isafirishe mpaka ushago. Na tangu siku hajarudi Nairobi. That is what alcohol can do. He is lucky that in the village they took him to a rehab. He is recuperating, but hana bibi, yuko peke yake. Anajipikia. A guy who was very rich, living large in Kileleshwa. That's what alcohol can do to a human being. So huyu ndugu naye anasema kwamba two changes came to his life, each according to God's plan and God's timing. Ya kwamba the year 2011, he tuned in the TV and there is a pastor who was preaching on the screen, on the TV. And this pastor was preaching. His sermon was completely centered on Jesus and his grace. The grace of Jesus. And I said that I listened to what he had to say and I was awestruck. And after that, I started recording all his sermons. He was lucky to hear the sermon talking about the grace of God, the saving grace. No wonder a singer sang Amazing Grace. How sweet the sound. That the grace of God is a grace that saves. I felt I was on my way to the new and wonderful life. I kept listening and listening to his teachings. And without even knowing, Repented of my old thoughts and ways. I felt my heart and my soul open to my beloved Savior. Glory to God. My prayer that by the time we finish this series, may people be turned back to the grace of God that saves the wretched. Like you feel you are wretched before God, before men. You are not wretched before God. You are a dear child before God. God loves you the way you are. He said, I knew then I was loved by Jesus, who had always been with me, patiently waiting for me to receive him into my life. Beloved, there is one person, your father, your mother can disown you. Wanaweza sema hatukuhitaji wewe. Wewe ni aibu kwa boma letu. Wanaweza kukuambia hayo majina, but there is God who will wait patiently over you. That when you live your wretched life and you turn to him, he saves you. Bwana Yesu asifiwe. He saves you. I will continue with that story next week because I want to finish because of time. And as I draw to prayer, the Bible gives us no approval or license for his people to consume that which God says is a mocker, is a brawler, is unwise, is error, is enslaving of the lust of men.
Kwa hivyo Biblia haitukubalii kukunywa ambazo zinatufanya tuwe kichekeleo, kuwa kumokiwa.
Hizi vitu
Biblia haitukubali kukunywa vitu ambayo inatuletea hasira. Biblia haitukubali kukunywa vitu ambazo zinatufanya tusiwe werevu. Biblia haikubali kukunywa vitu ambazo zinatufanya tukosee and error, na vitu ambazo zinatufanya tuwe watumwa
wa dhambi.
Biblia haikubali. Kwa hivyo wewe kama ukunywaji wa pombe, wewe kama uko kwa madawa ya kulevya, nataka kukuambia kwamba Mungu anakupenda. Na hata jioni ya leo, popote hali yoyote ambayo uko nayo, wewe kuja katika kanisa hili. Kanisa hili linapenda kila mtu na hakuna mtu mwenye dhambi ambalo kanisa hili linafukuza.
And therefore, in principle, what is said about alcohol is also true of other drugs.
Kile tu tumeongelelea alcohol is the same. Mungu hakubali marijuana. Mungu hakubali cocaine. Mungu hakubali
ingine inaitwa hallucinogens. Mungu hakubali inhalants. Nyinyi mnajua, mimi sijui. Mungu hakubali club drugs, club drinks like ecstasy, anabolic, androgen, steroid, nicotine.
Mungu hakubali hizi mavitu zote, na kwa hivyo Mungu anatuhitaji tukamrudie, wapendwa. Kwa hivyo jioni hii tunapoenda kuomba, sijui hali yako ni hali gani, sijui uko na nani kwa nyumba yako. Next week as you come, please carry somebody who is a drunkard. Don't come alone. Mwambie huyo mtoto wako amemlevi, usimwache, usimtupe. Tutamalizia story hii ya huyu ndugu ambaye alikumbuka na akarealize ya kwamba alikuwa amepotea.
And therefore I will be getting deeper into the sinful problems of alcohol and drugs.
Nitakuwa naingia kwa dhambi za pombe na madawa ya kulevya,
na nitakuwa naendelea na historia ya huyu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo wapendwa, tuko na jukumu ya kumrudia Bwana. Haijalishi wewe umekunywa kufika kiwango gani. Wewe unaona ulifutwa kazini bila makosa, ukasema the world has hated you.
Yes, the world hates you, but Jesus loves you. Bwana Yesu asifiwe.
Yes, the world does not care about your life, but Jesus cares about your life. Yes, your parents hate you, that you are wewe ni aibu kwa familia yao, lakini Yesu anasema kuja, mimi ninakupenda na aibu yako. Kwa hivyo usiangalie what your parents are telling you. Don't care about what your Talking to you that his grace is sufficient. He loves you the way you are. Saa hiyo umelewa huko chakari, anakupenda wakati huu. Saa hiyo umefuta bangi au gamu, umefika umelala kwa mtaro, Yesu anakupenda katika hiyo hali na anasema njooni kwangu, kwa sababu wewe umelemewa na mizigo. Njooni kwangu, mimi nitakupumzisha. Kama umelemewa na hizo mizigo, don't kubali stories zile unaambiwa huko nje. Sikiza ripoti ya Yesu, anasema his grace is sufficient, na upendo wake alikuja kwa watu kama sisi ambao ni walevi. Alikuja kwa watu kama sisi ambao tumepotelea kwenye madawa za kulevya na dhambi mbalimbali. Don't allow to lose your life. Don't commit suicide. This man was left without a friend, but there is a friend. What a friend like Jesus. What a friend who cares like Jesus. Please don't run away from him. The church without wall. Tune in always. We want to walk together as we journey on this topic of drug and alcohol. And I know that God, He brought this topic with a purpose. I had thought of talking about a different series, but I heard deep in my heart God telling me, deal with alcohol and drug. And I pray that may God speak to us and revive us. Chukua tu dakika moja waambie Mungu, mimi dunia imenidharau. Mimi sina rafiki hapa ulimwenguni. Lakini nashukuru kusikia upendo wako Yesu. Ninafurahia kusikia neema yako Mungu. Mwambie tu Mungu, I'm happy to hear about your grace. That your grace is able to save me. That even when my parents have chased me from home, because I am a problem, I'm ashamed to them. But Jesus, you are telling me I'm important? Oh Jesus, thank you. That even though if no one wants to see me in our family tree, but Jesus is telling me this evening that I love you, my son. I love you, my daughter, the way you are. Come the way you are. And he's ready to embrace you. He will tell you, my son, you are dead, but today you are alive. Oh God, heal those who are under influence. Father, we pray that heal and revive those who are under influence, that Githurai will be saved. And those who are tuned in on the church without wall, may you touch them, even those who are in the bars. Father, may they tune in into this WhatsApp. May the screens show this, even the bars, that God loves them, even when they are drunk. Thank you, Father. Amazing grace, how sweet is your sound. Me who is a wretched, but you saved me. Save us, Lord. Save us, Master. Save us, Jehovah God. Give us a reason, Lord, to trust you again. Because the gospel you have been taught, you have preached to, was only condemning how we are useless. The gospel you have been preached to is condemning how we are useless, we are ashamed. But today we are telling people that the gospel of Christ Jesus Christ is telling us that we are loved. The gospel of Jesus Christ is telling us that we are important. Even though the world may have given us all sorts of names, but I here I remind you, Jesus loves you. Father, bless us and touch us. For this we pray in Jesus' name. Amen. Thank you. I don't know if the studio can give us the song Amazing Grace as we give our offering. Pea Grace atuongoze Amazing Grace. Grace Wamburu. Rugamo tuongoze kwa Amazing Grace. Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, Grace. How sweet when you hear this grace that saved us who were wretched, who were useless, who were like called curse to the family. That grace saved us. We were lost, brothers and sisters, but now we are found. We were blind, we could not see, but now we see. This grace that saved us. Let's continue. Bring just offering as we continue. It was grace that taught my heart to fear, and grace my fear relieved. How precious did that grace appear, the hour I first believed. It's just that hour that you believe changes your life. Father, your people are believing. Change their life. Thank you, Father. That it is the amazing of God that changed our lives. Father, also I pray for the offerings. I pray for the thanksgiving. I pray for the tithe, for those who have brought tithe. Bless every giving we give. Bless those who are partnering with us through the online platform. Bless the church without wall. Father, bless the work of our hands and bless our resources as we bring to you. Maybe for those who are giving through the online, you can put the pay bill. Please, next time, Paul, ensure that the pay bill can run down there as we sing the song. Kuna sababu Mungu ametupea uhai siku ya leo. Kuna sababu uko hai. Na ninaomba kuanzia leo anza kupenda yule uliona ni mlevi, yule uliona ni mbaya, anza kumpenda. Don't condemn them. Don't condemn them. Love them because Christ loves them. Who are you to hate them if Jesus loves them? St. Clement Church loves everyone. Those drunkards, bring them to this church. They are not drunkard here. They are children of the Most High God. God loves them.
Nikurejeshe, anasema kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe.
So please, as you leave this night, grab someone. Usione mtoto wa mtu njiani ameanguka, amelewa na dance, umchekelee. Yesu anampenda. Na as long as I'm in this parish, this gate is opened to anyone, even those drunkards. God loves them. He never came for the righteous. Righteous are in heaven. We are sinners, that's why we still exist. And because of our sinful nature, we need everyone. Those children are our children, are our uncles, are our fathers, are our aunties, are our mothers. May God save and heal them. And now, beloved of my Father, may the Lord bless you and keep you. May the Lord shine upon you and scatter the darkness from before your path. May the Lord be gracious on you, and may the Lord lift up his countenance and give you peace. And may the blessings of God Almighty, the Father, the Son, and the Holy Spirit be upon you, be upon your loved one, now and forevermore. Amen. Amen. Lay readers, we will meet briefly in my office.
Amazing